Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Wakati maambukizi ya kwanza ya ugonjwa wa COVID-19 yalipothibitishwa nchini Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mapema mwezi Machi, taifa hilo lilikuwa limetangaza kuwa liko huru na ugonjwa wa Ebola kwa wiki kadhaa. Ilidhaniwa kuwa vifaa tiba ambavyo vilitumika kukabiliana na ugonjwa wa Ebola vingeweza kukabiliana na ugonjwa mpya wa corona. Lakini Ijumaa, ikiwa ni siku mbili tu baada ya Shirika la Afya Duniani kutangaza mwisho wa mlipuko wa Ebola uliosababisha vifo zaidi ya 2000, wagonjwa wengine waliripotiwa kupata maambukizi ya Ebola mjini Beni, mashariki mwa DRC. Wakati ugonjwa wa corona ukisambaa nchini humo, mamlaka ya afya sasa inakabiliana na magonjwa mawili mlipuko hatari. Maambukizi ya Ebola yalisambaa zaidi mashariki mwa Kongo, tofauti na COVID-19 ambayo imesambaa katika mji mkuu wa Kinshasa mpaka kwenye majimbo yenye mgogoro ambapo kuna wagonjwa 235 walioripotiwa kwa ujumla. Wakati Ebola ambayo bado haina kinga na tiba ambayo imethibitika kuwepo duniani kukabiliana na janga hilo, dunia sasa inakabiliana na janga hilo hilo la kutafuta tiba au chanjo pamoja na msaada wa kuweza kukabiliana na ugonjwa wa mlipuko. Mchanganyiko wa taarifa mbili kuhusu maambukizi mapya ya magonjwa yanayoambukiza barani Afrika yameondoa imani ya watu kwa serikali zao kuwa na uwezo wa kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Kwa kuanzia katika hatua ya kusitisha mpango wa kufunga mji wa Kinshasa, mikakati mipya ya kutoa jukumu kwa vyombo vya usalama kuhakikisha kuwa watu wanafuata maagizo ni makosa ambayo yanajirudia wakati wa maambukizi ya korona. Kutokomezwa kwa ugonjwa wa Ebola kulileta matumaini kwa baadhi ya rasilimali ambazo zilitumika kwa kipindi cha miezi 20 kuwatibu wagonjwa wa Ebola, ikiwa ni pamoja na maabara, vifaa tiba na wataalamu wa afya ambao walielimishwa jinsi ya kukabiliana na magonjwa yanayoambukiza. Mipango hiyo ilibidi irejeshwe tena katika suala la vituo vilivyokuwa vinatumika katika wagonjwa kutumiwa na wagonjwa wa korona. Visa vipya vinaonyesha kuwa vituo vya Ebola vinahitajika kufunguliwa tena ili kuwatibu wagonjwa wa Ebola. Maambukizi ya mwanaume mwenye miaka 26 yamepelekea utafiti kufanyika ili kubaini maambukizi ya Ebola aliyapata wapi. Kipindi ambacho mtu aliyekufa na Ebola kutangazwa nchini humo ilikuwa ni Februari 17, kufanya mnyororo wa maambukizi ambayo hayajafahamika kutiliwa shaka. Hata kama hawatapatikana sasa, watahitaji siku 42 ambazo ni mara mbili ya siku 21 ambazo walikuwa wanakaa awali kabla ugonjwa huo haujatangazwa kuisha. Wakati mamilioni ya fedha yakiwa yameshatumika kupambana na Ebola, sasa hakuna ufadhili wa kutosha. Ufadhili unaotolewa kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, ambapo dola milioni 20 zinahitajika kutumika kukabiliana na majanga yote. Serikali ya Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweka bajeti ya dola milioni 135 kukabiliana na ugonjwa huo na kuangalia ukubwa wa nchi na idadi ya maambukizi kuwa kubwa zaidi ya maambukizi ya Ebola, lakini ufadhili ni mdogo kutoka nje na ndani ya nchi. Ingawa baadhi ya ufadhili wa Ebola ulitumika kujenga majengo mapya ya huduma za afya, wafanyakazi wa msaada wametoa angalizo kuwa ni kiwango kidogo cha ufadhili kiliwekezwa kwenye sekta hiyo ya afya na kufanya kuwa ni vigumu kukabiliana na mlipuko huu mpya. Kuna maabara moja tu mjini Kinshasa yenye rasilimali ambazo zinahitajika katika taifa hilo, ambapo sampuli zipatazo milioni 80 zinahitajika. Ndio maana kuna ucheleweshwaji wa upatikanaji wa majibu ya vipimo. Ingawa Kongo ina uzoefu wa kujishughulisha na mlipuko wa Ebola mara 4, lakini mlipuko wa sasa unakuja wakati ambapo Ebola unakuwa ni ugonjwa wa pili duniani kuambukiza. Makundi ya kutoa misaada yanasema kuwa mlipuko wa Ebola umekuwa somo kwa mlipuko wa virusi vya korona, haswa katika umuhimu wa kuhakikisha kuwa jamii na wafanyakazi wa afya wanapewa kipaumbele. Mashirika ya msaada wa kibinadamu yanatarajiwa kuchukua hatua kukabiliana na virusi hivi, ambapo sasa serikali zinakabiliana na janga hilo katika mji mkuu. Wananchi wengi waliamini kuwa wakati wa mlipuko wa Ebola ulikuwa ni wakati wa kupata fedha, na sasa wasiwasi huo huo uko miongoni mwa wafanyakazi wa mashirika ya usaidizi. Wakati mamlaka ilipotangaza mgonjwa wa kwanza kuwa na korona kuwa alikuwa ametokea ughaibuni mwezi Machi, walieleza taifa hilo alikotokea tofauti, taifa lake tofauti, na hata karantini aliyokuwepo haikuwa ya kweli. Kila taarifa haikuwa ya kweli kuhusu mgonjwa huyo wa kwanza, hali ambayo haikusaidia na zaidi ilileta mkanganyiko kwa watu wa mji wa Kinshasa ambao una watu wapatao milioni 10, na wakati ambapo waliamua kusitisha kufunga mji mara baada ya amri ya katazo la kutoka nje kutangazwa. Amri ya kufunga mji wa kibiashara wa Kinshasa wiki iliyopita ulitaka kuanzishwa kwa miji ya mashariki ya Beni na Butembo.
Tembo. Lakini makundi ya haki za binadamu yamekosoa namna ambavyo bara la Afrika linakabiliana na magonjwa ya mlipuko kwa kutumia nguvu. Wakati wa mlipuko wa Ebola, askari na polisi walitumika kutumia vituo vya matibabu, na sasa korona, askari wanatumika zaidi. Askari wamewaua watu wapatao watatu nchini humo katika harakati za kukabiliana na ugonjwa huu mpya mwishoni mwa Machi, kwa mujibu wa UN ambao walizungumza na shirika la Human Rights Watch. Wakati madereva wa pikipiki mjini Beni walipokuwa na askari, walisema kuwa askari walikuwa wanawapiga kwa kutofuata utaratibu wa makatazo ya usafiri yaliyowekwa. Hofu ya hali ya kiusalama haswa katika eneo la mashariki ya Kongo ambalo lina mgogoro, vurugu katika ukanda huo, ramani zinaonyesha kuwa waasi wamesitisha mashambulizi kutokana na maambukizi haya. Hivyo kama vyombo vya usalama vitahusishwa na mapambano ya magonjwa haya, hali inaweza kubadilika. Serikali imewataka makundi ya upiganaji pamoja na operation ambazo askari walikuwa wanazifanya zisimame. Huko Beni, eneo ambalo ugonjwa wa Ebola umeacha familia nyingi simanzi na yatima kuwa wengi, watoto wanahangaika na bei za juu za chakula ambazo zimepanda sokoni kutokana na mlipuko wa korona. Wakati huo huo, mlipuko, maskini wanazidi kuwa maskini na kuhangaika zaidi, na wanaweza kuwaunga mkono waasi kutokana na hali ngumu ya maisha. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.